Gangana Info Channel. Subscribe now.
Weekend iliyotoka kumalizika ilikuwa ni weekend iliyokuwa na mambo mengi sana. Mambo yalikuwa ni mob sana, hususan katika upande wa burudani. Tunajua fika kabisa S2Kizzy, moja kati ya producers ambao wamemake hit song nyingi sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, walikuwa wana jambo lao bana. Jambo lilienda, lakini msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiproduciwa na S2Kizzy alifunguka mambo kadha wa kadha katika interview akisema ya kwamba ilibidi asogeze tarehe ya kutoa video yake kama alivyokuwa amewaahidi mashabiki zake kwamba atatoa video siku za hivi karibuni, lakini akasema kwamba issue kubwa ilikuwa ikimfanya adelay ni kuhakikisha anasubiria jambo la S2Kizzy linapita vyema, alafu ndo baadaye aanze kujipanga sasa kwenye kurelease video ya ngoma yake. Diamond Platnumz alitangaza kipindi cha nyuma huko kwamba kuanzia mwezi Julai atashika hatamu ya Bongo Flava mpaka mwaka utakapopinduka 2024. Sasa Diamond Platnumz kwa sasa anatamba na nyimbo yake ya Shu ambayo mpaka sasa hivi ipo trending kwenye YouTube akiwa ameshirikiana uzuri kabisa na Chley. Kwa upande wa kauli ya Diamond ya kwamba atashika hatamu ya Bongo Flava mpaka mwaka utakapopinduka ni kauli ambayo imeonekana kuwakera baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki hapa Tanzania. Sasa Alikiba, moja kati ya msanii ambaye pia naye anafanya vizuri katika trending ya YouTube na katika vituo mbalimbali vya TV and radio. Alikiba sasa hivi anasumbua na ngoma yake ya kufahamika kama Sumu aliyofanya na msanii Mario Toto Bad. Sumu na yenyewe pia ipo kwenye trending kwenye YouTube na inafanya vizuri katika TV and radio stations na digital platform zote zinazohusiana na mauzo ya kimuziki. Sasa kuna vuguvugu ambalo limekuwa kama likiendelea hivi kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Watu wameanza kucharurana huko, wameanza kuparuana, lakini okay, unasema sio mbaya, hiyo ndio game ilivyo, na kwa namna moja au nyingine inaweza ikachangia either kupanda kwa game au kuongeza ile motisha ya watu kufanya vizuri. Sasa kwa saa chache zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz ameandika waraka mrefu, wengi wakidai ya kwamba ni kama vile ametupa dongo kwa msanii Alikiba juu ya kile ambacho kinaendelea. Diamond ameandika mna ndefu sana na mimi nakusomea kama ifuatavyo. Diamond anasema, hapo ni kwenye Insta story yake. Diamond anasema, halafu Malkia unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Jamani, hivi kati ya mie na wewe asa hana roho ya kusaidia? Anasema jamani, hivi kati ya mie na wewe nani hasa ana roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa msaidia akafanikiwa kimuziki, wakati ana uwezo mzuri tu kimuziki. Alafu angalie mie sasa, watu nimejitoa kwa kuwanyanyua, yaani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri juzi tu Zuchu kakuadabisha na Hani. Haya, tuende kwa wasanii wa lebo yako ulosema utawanyanyua, halafu angalia wa mimi, kisha jijibu tu we mwenyewe, kati ya mimi na wewe hapo ana roho ya kusaidia nani? Ana roho feki? Anadanganya, anasaidia? Mie sifanye vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mie najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndio maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu kesha kuwa kimafanikio, anaenda kuanza kujitegemea. Ila kwako wasanii wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio. Yaani kiufupi hauwasaidii. Saidia watu, Malkia Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata na kubusti busti. Aya, huyo ni Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amegongelea hapo kwenye Insta story. Na mimi nikasema ngoja ni katika pita pita zangu nikakutana na posti ya huyu ni mwana socialite Mange Kimambi. Mange yeye ni kama vile amekuja kumkingia kifua Alikiba. Mange anasema sikutaka kuingilia ugomvi leo maana nilikuwa busy na umbea wa Diva, ila baada ya Diamond kumtumia Amina kutafuta kutrendi imebidi niseme neno. Weteja mkome Amina kama ulivyokoma titi la mamako. Unataka kumharibia msichana wa watu maisha yake kwa kutafuta kiki? Unadhani Amina ni kama wao kina Paula unawafunua sijui na nini na mama zao? Uwe unaangalia na wanawake kuwachafua nyaa wewe. Huoni hata huruma kumharibia heshima yake mwanamke anayejiheshimu? Hivi unajua kuwa umemtia doa yule mwanamke? Do you realize that? Yule msichana wa watu anajifunza, anajistiri, leo umtaje kwenye ujinga? Of course watu hawawezi kuamini, ila still jina lake limeshachafuka. Guys, ni hivi, sio kwamba Amina hakuwahi kudili na huyo teja anayekusubiri ku-odd.
Ila ni hivi, Amina hajawahi hata kumuona live. Yaani hajawahi hata kumtia machoni kwa mbali. Wewe teja huwezi kutokaa kumpata mwanamke kama Amina. Unawapata hao wanawake wasiojielewa. Mwanamke anatoka na wewe hajielewi wala kujiamini wala kujithamini. Narudia, mkome Amina kama ulivyokoma ziwa la mamako. Uteja wako ulete kwenye reputation ya wanawake wanaojiheshimu. Umekosa fimbo ya kumchapia Kiba, umeona umharibie Amina reputation yake. Ulichomzidi Kiba ni viwili tu, maskendo ambayo ndo yamekupa umaarufu na kuwa tajiri. Aliye invest in you ni kusaga, kiburi anakupa kusaga. Sawa, mtazamaji wa Gangana Info Channel, hicho ndicho ambacho kimetokea kati ya Ali Kiba na Diamond Platnumz, lakini Mange Kimambi akaja akapigilia waya kidogo hapo juu ya kile ambacho alikizungumza Diamond kuhusiana na Bi Amina. Mange Kimambi ni kama vile amekuja kumkingia kifua msanii Ali Kiba. Sasa cha kufanya, dondosha maoni yako hapo. Je, kati ya hichi ambacho wanakifanya wasanii hao wawili wakubwa Tanzania kinachangia kuimarisha game yetu au kinasaidia kuleta changamoto mpya katika game yetu? Ukipenda chokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi. This is Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.